Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin la ilaha illa Allah ufni biha umri la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi la ilaha illa Allah adkhul biha qabri la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin المبعوث بخير دين الهادي إلى صراط الله المستقيم حبيب رب العالمين. Allahumma ahyina ala sunnatihi wa amitna ala millatihi واحشرنا في زمرته وادخلنا الجنة تحت لوائه. Allahumma auridna حوضه واشملنا بشفاعته واجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika kipindi chenu cha At-Taqwa, kipindi ambacho mnakienzi na kukiangalia katika TV yenu muipendayo ya TV Africa Swahili. Watukufu wa Islam, suila Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, qila lahu Sayyidu tabi'in, kama huyu Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala aliulizwa siku moja, akaulizwa, ya Hasan al-Basri, e mwanachuoni wewe Hasan al-Basri, ayuhuma ahabbu ilaina, ni katika mambo mawili haya gani tulipende sisi, ama lipi ni zuri kwetu sisi ya Hasan al-Basri? Ayuhuma ahabbu ilaina, ikhwanina fillah au ikhwanina fil arham, ndugu zetu katika imani, ndugu zetu katika Uislamu, au ndugu zetu ambao tawapenda sisi katika damu tuliozaliwa nao, wapi ni vipenzi vyetu zaidi? Ndugu zetu ambao tumezaliwa mama mmoja baba mmoja, au ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu katuunganisha nao na hii imani ya Kiislamu? Faqala Hasan al-Basri rahimahullah, ikhwanina fillah ahabbu ilaina min ikhwanina fil arham, ndugu zetu katika imani, ndugu zetu katika Uislamu, ahabbu ilaina, tunawapenda sisi zaidi, min ikhwanina fil arham. Watu wakashangaa, vipi Hasan al-Basri tupende ndugu zetu katika imani, katika Uislamu zaidi kuwapenda ndugu zetu ambao tumezaliwa nao baba na mama? Naam, mwanachuoni kama huyu anatupa jibu, ndugu zangu wa Uislamu. Kwa nini sisi tupendane zaidi katika ndugu zetu katika imani, tuwapende? Wa ushidukum billah, na mimi nashuhudia ndugu zangu wa Uislamu, annani uhibbukum fillah, kwa mimi ndugu zangu wa Uislamu nawapenda kwa ajili ya Allah jalla waala. Sasa sikizeni sababu ambayo Hasan al-Basri anatueleza kwa sababu gani yeye tupendane sisi Waislamu, mahaba fillah ni mazuri zaidi na tuyafanye na shime zaidi kuliko mahaba ya kuzaliwa. Anasema Hasan al-Basri, lianna ikhwanina fillah yudhakiruna billah, kwa sababu ndugu zetu katika imani tuwapende mno kuliko ndugu zetu katika kizazi, kwa sababu hawa ndugu zetu katika imani yudhakiruna billah, wanatukumbusha sisi na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ay ghaliban, ay mara nyingi ndugu zetu katika imani wanatukumbusha Allah. Amma ikhwanina fil arham, Ama ndugu zangu, ndugu zetu katika damu, ndugu zetu katika ukoo, ndugu zetu katika blood relations, yudhakiruna bidunya, wanatukumbusha sisi na dunia, na malengo yetu makuu sisi ndugu zangu ni Waislamu ni akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora kwetu sisi kuliko hii dunia ndugu zanguni Waislamu. Ndio maana Hasan al-Basri akasema ikhwanina fillah ahabbu ilaina min ikhwanina fil arham lianna ikhwanina fillah yudhakkiruna billah wa amma ikhwanina fil arham yudhakkiruna bidunya. Allahu akbar, subhanallah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tupendane sisi mahaba ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, tupendane sisi katika imani yetu ya Uislamu, na si maana kuwa ndugu zetu katika iman hawatukutumbushi katika Mungu, la, walakin ghalibu dhann, mara nyingi kuwa ndugu zetu katika arham, illa man rahima rabbi, ndio anatukumbusha katika nini? Kwa Allah. Mara nyingi ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu katika ukoo atakuja na masala yake. Ndugu yangu mkubwa sina fees, ndugu yangu mkubwa sina pocket money, ndugu yangu mkubwa nataka suruali hii, nataka kanzu hii, nataka hichi, nataka hichi, wahalum majarra. Nadra kukwambia ndugu yangu ushaswali wewe, nadra kukwambia ndugu yangu Muislamu wewe ni tajiri, ushatoa zaka, ni nadra. Kwa hivyo ndio maana Hasan al-Basri akasema ndugu zetu katika Uislamu, katika iman, tunawapenda zaidi ya ndugu zetu katika nini? Katika arham, liannahum yudhakiruna billah. Watukufu wa Islam, at-taqwa. Tuliachia katika sehemu yetu iliyopita tukizungumzia Suratul Baqara, tukaangalia alif lam mim, hizi hurufu al-muqatta'a zinamaanisha nini kwa kauli za mufassirin. Tukaingia katika aya ya pili kuangalia sifatul muttaqin, ndugu zanguni wa Islam, wa nasalullah yaj'alana minhum wa ma'ahum. Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fi, dhalika alkitab la raiba fi, kana kwamba hii Qur'an ndugu zanguni wa Islam iko mbali na sisi. Naam, Mwenyezi Mungu anatumia ishara hapa dhalika. Limadha ndugu zanguni wa Islam? Al-ishara min babi ta'dhim. Mwenyezi Mungu alivyotumia dhalika alkitab alielezea min babi ta'dhim, kukitukuza hicho kitabu, hicho kitabu cha Qur'ani ambacho munacho. Dhalika alkitab min babi ta'dhim, kuwa Qur'ani ni adhim, Mwenyezi Mungu anaitukuza, ndio maana akatumia hino ishara dhalika alkitabu la raiba fi, la raiba fi, la shakka fi. Hicho ni kitabu ndugu zangu wa Islam, kitabu cha Qur'ani la raiba fi, hakina shaka ndani yake. Waraiba ashak, raiba ni shaka, walkadhib na uongo. Kwa hiyo Allah mwanzo Qur'ani baada ya suratul Fatiha, sura ya kwanza, anatueleza kuwa dhalika alkitabu la raiba fi, kuwa hii Qur'ani haina shaka. Ndugu zangu wa Islam, tuwe na imani jam, tuwe na imani tam kwa Qur'ani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala raiba fi wala shakka fi wala kadhbu fi. Na inatupelekea ndugu zangu wa Islam, la shakka fi la raiba fi, ma haqqul Qur'anu alaina. Ndugu zangu wa Islam, inatupelekea katika nukta muhimu ndugu zangu wa Islam, nini haki ya Qur'ani juu yetu sisi? Hii Qur'an ambayo tunaisoma leilan wa nahara, tunaihifadhi, ma haqqul Qur'anu alaina, ma wajibuna tijaha Qur'anul Karim. Sisi kama Waislamu ni nini haki yetu kuipatia Qur'anul Karim? Sasa ndugu yangu Muislam, kuna haki tano ambazo Qur'ani itatuuliza. Ni haki tano ambazo Qur'ani Mwenyezi Mungu atatuuliza, je, tumeipa Qur'ani haki yake? Wajibuna tijaha Qur'anul Karim. Limadha? Lianna Allah jalla wa ala sailuna an kitabihi. Atatuuliza kitabu alichoteremshia, Tumekihifadhi, tumekisoma, tumefundishana, Allah atatueleza. Mwenyezi Mungu atuambia kama qala jalla wa ala fil Qur'an al-Karim, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wa innahu, hii Qur'an ewe Mtume Muhammad, la dhikrun laka, ni utaje kwako wewe, ni ukumbusho kwako wewe, wa liqaumika, na juu ya kaumu yako ummati Muhammad, wa sawfa tusalun, na mtaulizwa juu ya hii Qur'an. Kwa hivyo kabla tujaulizwa, ndugu zangu Waislamu, tujue ma wajibu na tija ya Qur'anul Karim, ma haqqul Qur'anul Karim alaina. Haki ya kwanza ndugu yangu Muislamu ambao wafaa uelewe, al-imanu bil Qur'an, kwa tuamini Qur'anul Karim, tasdiq, tusiwe na shaka. Ndio Mwenyezi Mungu kaanza katika Suratul Baqara, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi. Iman kwa Qur'an haina shaka. Hiyo ni haki ya kwanza juu ya kila Muislamu, kila mu'min yampasa kuwa awe na imani juu ya Qur'an, haina shaka wala raiba wala kadhib. Haki ya pili juu ya Qur'an juu yetu atilawa, waratili alqur'ana tartila. Tuisome ndugu zangu Waislamu, tusiweke katika mashelf, tusiweke katika makabati mpaka ikaingia vumbi, itakuwa haki yake hatujaipa, na Mwenyezi Mungu atatuuliza ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo atilawa ni nini? Ni katika haki min huquqi alquran alkarim. Ndio Mtume katika hadithi yake akasema mfano yule mu'min ambaye anasoma Qur'an na yule mu'min ambaye asomi Qur'an. Watukufu wa Islam, tuchukue mapumziko alafu tutakuja kuendelea katika Suratul Baqara kuelezea min sifatil muttaqin.